Katika jina la Yesu. Asante kwa ulinzi wako wiki nzima umetulinda e Bwana, kwa damu ya agano jipya. Tumeuona mkono wako, tumeona fadhili zako, tumeona wema wako, tumeona upendo wako, na tena leo umetupa neema e Mungu kuingia kwenye malango yako. Wako wengi wametamani e Bwana kuiona siku hii ya leo, lakini umewaita mbele ya haki yako. Lakini sisi kina nani mpaka leo bado tupo? Umetuweka ili tuendelee kujichunguza maisha yetu, umetuweka ili tuendelee kuangalia njia zako, tutembee kwako katika jina la Yesu. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako asubuhi ya leo, tembelea katikati yetu Baba, katika jina la Yesu. Tunaomba toba na rehema kama wanadamu, si wakamilifu mbele zako, mawazo yetu na maneno matendo, turehemu e Bwana, ukatutakase kwa damu yako ya thamani, damu yako iliyomwagika Kalvari ikatuoshe asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, shuka utuhudumie, wewe msaada wetu, wewe kimbilio letu, jifunue kwetu asubuhi ya leo tunapoenda kutamka maneno yako ya uzima, jifunue kwetu, sema nasi, sema na yule mama, sema na yule baba, sema kijana wa kike na wa kiume, zungumza nasi asubuhi ya leo tupate kukuelewa kwa maandiko yako. Asante Mungu, kwa maana unatupenda, unatuwazia yaliyo mema, nasi tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tunakutwika fadhaa zetu asubuhi ya leo. Karibu sasa utuhudumie kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba Mungu wangu nikiamini katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, asubuhi ya leo na siku ya leo tumepewa neno la Mungu tafakari kutoka kitabu cha Mithali. Tunapewa kutafakari maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Mithali ule mlango wa 8 aya ya 11 hadi ya 13. Tumechoka sana. Tunaposoma neno la Mungu tunamheshimu Mungu, tunasimama alafu utakaa. Naomba niwie radhi. Tumheshimu Mungu, tunaposoma neno lake huwa tunasimama. Pole wewe kama uko unajisikia ni mgonjwa sana, unaona miguu inatetereka, unaweza kuanguka, basi naomba uwe na amani ukae. Lakini kama ni kijana bado unachemka, damu iko, una nguvu, naomba usimame. Tunasoma kitabu cha Mithali. Tunasoma Mithali ule mlango wa 8 aya ya 11 na ya 13. Niwatangulie kusoma katika jina la Bwana. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani navyo. Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Washirika wote naomba tusome kwa pamoja wote ule mlango wa 13 tu. Katika jina la Yesu tusome. Kumcha Bwana, chukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Amen. Naomba tukae watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kisiwani, haleluya. Na kila sababu za kumwambia Mungu asante aliyenipa neema siku hii ya leo. Mimi mtumwa wake tuje tuongee kwa pamoja siku hii ya leo, tutafakari neno la uzima ambao ametupa siku hii ya leo. Lete salamu nyingi za upendo kutoka kwa mchungaji baba yenu Edson Mgeni, anawasalimu sana. Na mimi ni mwinjilisti natumika pale katika usharika wenu wa Kijichi. Nafahamu na nyinyi watoto tunawalea, na mimi leo mama niko hapa nimekuja kuwatembelea. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Najua mna ujenzi wa choo, basi wote kwa pamoja tutaendelea kushiriki kumjengea Bwana. Mungu anasema kama tumeweka nyumba zetu vizuri, kwa nini anasema nyumba yake inakaa katika hali ya uharibifu? Anasema tujitoe kwa hali na mali, hicho hicho kidogo tunatoa, tunapiga hatua, tunasonga mbele. Maana anasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo magorofa tuliyojenga, tunatembea na magari ya kifahari, vyote tunaviacha, lakini ni bora, ni heri tukawekeza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muona kuwekeza kwa Bwana kuna faida na kuna fahari sana. Naomba basi tupite katika neno la Mungu siku hii ya leo. Tumepewa ujumbe wa neno la Mungu ambao tunatafakari wiki nzima. Ukiendesha gari lako, uko jikoni unapika, wewe mama, uko ofisini, popote pale. Anasema leo tumepewa kufanya uchaguzi wa busara. Tunatembea na ujumbe ambao unasema uchaguzi wa busara. Hem, tuone wako watu wengi katika Biblia ambao walifanya uchaguzi wa busara. Ukienda kusoma Injili ile ya Luka mlango wa 10, Injili ya Luka ule mlango wa 10, Aya ya 38 mpaka ile ya 42. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ule mlango wa 10, kuanzia ile aya ya 38 mpaka ile pale 42. Unakuta habari za Martha na Mariamu. Lakini Martha alikuwa akijishughulisha. Ulikuwa unafahamu kabisa mimi na wewe, mgeni anapokujia pale nyumbani unajitahidi kuhangaika, jamani, nionyeshe ukarimu gani kwa mgeni, unajiandaa kwa vitu mbalimbali. Ndivyo Martha alivyofanya. Lakini yeye Mariamu alikaa magotini mwa Bwana Yesu akawa anasikiliza maneno ya hekima. Lakini Martha akajisikia vibaya, akamwambia Bwana Yesu, hebu muoni ndugu yangu mbona anisaidia, amekaa tu hapo, mimi najishughulisha, yeye mbona hajishughulishi? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu akamwambia, Martha, Martha, kwa nini unahangaika na vitu vingi? Lakini Mariamu amechagua jambo moja ambalo ile jema, hilo fungu halitaondolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Mariamu alifanya uchaguzi wa busara. Japokuwa kibinadamu, ukirudi nimesema unapokuja mgeni anapokuja kwako, ni kweli lazima umuonyeshe ukarimu. Unahangaika, jamani, nikalete soda, nipike chai, mgeni nimhudumie. Lakini Yesu akiviona hivyo vyote, akaviona vyote vinapita, ni heri kwanza angetangulia kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, uweza wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Anasema Mariamu alichagua jambo la busara. Haleluya. Lakini pia ukisoma kitabu cha Joshua ile 24 mlango wa 14 na hadi 16, Joshua ule mlango wa 24 aya ya 14 hadi ya 16, unakuta pale kwa habari za mtumishi Joshua. Anawaambia wana wa Israeli, anawaambia mababu aliwakusanya, akawaambia jamani, hebu angalieni ukuu wa Mungu, jinsi Mungu alivyotupigania katikati ya maadui, akatuvusha katika nchi ya taabu, leo ametufikisha katika nchi ya Kanaani. Anawaambia hebu angalieni, mnaendelea kukaa katika hiyo miungu, kuiabudu miungu ya mababu zenu, mnaendelea kuitumikia hiyo. Hebu chagueni nyinyi wenyewe muangalie, kwa nini mnakaa hapo? Lakini akasema mimi na nyumba yangu Joshua nitamtumikia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Hasha, siwezi kuitumikia hiyo miungu ya mababu, siwezi kukaa katika miungu ya Baali. Hivi leo ni vema nikamtumikia Bwana na kuachana na mambo yasiyofaa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakumbushwa hata mimi na wewe leo, sijui ni nani ambao unamtumikia katikati ya maisha yako. Na Injili ya Marko tuliyosoma ule mlango wa kwanza na aya 40 na 45, tunamwona pale mtu mwenye ukoma ambaye alimwendea Bwana Yesu akasema, Bwana, ukiweza kunitakasa. Na Yesu akamwambia, ikiwezekana takasika. Ukoma wake ukatakasika. Na Yesu anamwambia, usiseme kitu chochote, nyamaza kimya. Lakini yeye anaonyesha ujasiri, nimeponywa. Na anasema mwenye ushuhuda, mwana akosi ushuhuda. Unapoponywa, unapotendewa, yani nilikuwa na uvimbe umetoweka, mimi nilikuwa na kansa nimeponywa, nilikuwa na kisukari kimeondoka. Huwezi kunyamaza kimya. Ndipo huyu mwenye ukoma kuweza kunyamaza kimya, alipiga kelele akatoka. Tunaambiwa hata Yesu hakuweza sasa kuingia katika ule mji tena kuanza kujitangaza, maana tayari yeye aliyepeleka ukuu wa Mungu akasema, jamani, nimetakasika, nimeponywa. Na ni desturi kwenda kwa makuhani kujionyesha, desturi ya Musa ndivyo alivyosema iwe ushuhuda kwa makuhani. Lakini yeye akasema hapana, ninamhubiri Yesu Kristo ambaye ameniponya. Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kunyamaza kimya Mungu anapokutendea katikati ya maisha yako. Hata sisi leo Tanzania tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Wewe unafahamu tumepita katika wimbi la corona. Kila mmoja alisimama kwa Mungu wake, kila mmoja alimtaja Mungu. Madaktari walijua kwamba yuko Mungu pamoja na ujuzi wetu na uprofesa wetu, yuko Mungu ambaye sisi ametupa maarifa haya, ambaye ametupa elimu. Lazima tumwabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata maaskari wananchi, mapolisi wote walisaliti kwa Bwana Yesu, walisarenda kwa Bwana. Wewe ni nani ndugu yangu? Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tumwambie Mungu asante. Lazima tumuone kwamba yuko Mungu anaishi katikati ya maisha yetu, na yeye anatuangalia kwamba tutasema nini. Ni vema tukafanya uchaguzi wa busara. Lakini pia ukienda katika Injili ya Yohana ile mlango wa 6 mstari wa 66 mpaka 71, naomba tusome pale.
Injili ya Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ule mlango wa 6 na aya ya 66 hadi ile ya 71. Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 66 mpaka 71. Maneno ya Mungu anasema, kwa ajili hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake walienda nyuma wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, tuende kwa nani? Wewe unaye maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni Shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Bwana Yesu asifiwe. Kulitokea malumbano mbalimbali, watu wakajitenga, lakini Yesu anawaambia wale thenashara, na nyinyi nanyi mnataka kuondoka? Petro akasema, Bwana, hatuna ambaye tunaweza kumwendea, hatuna ambaye tunaweza kumkubali, ende kwa nani? Kwako kuna uzima. Tunaona Simon Petro alifanya uchaguzi wa busara kusema, hakika Baba, sisi tunakwenda na wewe, tunatembea na wewe. Chagua leo mtu wa kisiwani, wewe unakwenda nani? Unatembea na nani? Na Kumbukumbu la Torati anatueleza pale kitabu Kumbukumbu la Torati, tutasoma kwa wakati wake. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 aya ya kwanza hadi ya 14. Kumbukumbu la Torati aya ya 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Tunaambiwa pale, tunaelekezwa kuna baraka na laana. Tunachagua nini? Tunachagua baraka au laana? Kwa habari ya baraka ametaja pale, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa vijijini, hapo lapo. Lakini laana pia anasema tusipotii tutaangamia. Anasema kwa habari ya laana, mimi na wewe tunachagua nini? Maana Mungu anasema tukiipenda dunia, mtu yote ambaye anaipenda dunia hakuna kumpenda Mungu ndani yake. Dunia inapita na anasa na mali yake, bali neno la Mungu ndio litakalodumu milele. Sijui umekamatwa na nini katika huu ulimwengu kilichokushikilia kana kwamba ukamweka Mungu yeye kuwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui mimi na wewe asubuhi ya leo tunafanya uchaguzi gani wa busara katikati ya maisha yetu, kumtumikia Mungu au kuipenda dunia? Maana Mungu anasema tukipenda dunia hakuna kumpenda Mungu ndani yake. Hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili, aidha tutampenda mmoja na kumwacha mwingine. Mungu akatusaidie tukafanye uchaguzi wa busara kwenye maisha kwetu. Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile aya ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6 tunaona pale hawa watu walimtumikia Mungu wakasema, jamani, hasha, kwa nini tuendelee kutumika hivi? Tufanye uchaguzi ili na wengine waweze kumtumikia Mungu katika nafasi hizi ambazo tuko nazo. Maana waliona kabisa wajane wamesaulika katika kanisa. Kwa hiyo wakafanya uchaguzi ukamwangukia Stefano, mtu mwenye imani, mwenye kumcha Mungu. Tunaenda pia katika kipindi cha uchaguzi ndani ya makanisa yetu. Nimesikia kuna uchaguzi si vijana ndani ya taifa letu. Unafanya uchaguzi gani wa busara? Unasimama wapi? Hivi leo nikienda kupiga kura, nikaingia chumba cha kupiga kura, kuna majina pale, labda limewekwa pale Stefano na Yohana na Luka. Sasa baada nimchague mtu mmoja, nikapiga tiki kwa Stefano, nikapiga tiki kwa Luka, nikapiga tiki kwa John, itakuwaje hiyo kura jamani, watu wa Mungu? Imeharibika eh? Bwana asifiwe. Unahitaji umpigie mtu mmoja. Fanya uchaguzi wa busara. Unasimama wapi? Usije ukaharibu ushuhuda wako na kura yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea na uchaguzi wa busara. Fanya uchaguzi wa busara. Na katika neno la leo tulilosoma tunaona pale katika kitabu cha ile Mithali, hekima za Mfalme Suleiman. Suleiman, Mungu alimpa nafasi ya kuchagua na akamwambia, wewe Suleiman ndio utakayenitumikia, ndio utajenga nyumba ya baba yangu. Maana Daudi mikono yake imemwaga damu, mimi nataka wewe Suleiman unijengee, nimekuchagua. Na Suleiman akaona, hakika Mungu umenipenda, umenipenda, umenipa ufahari huu. Oh, ninapita katika njia za baba yangu Daudi, umeona unichague mimi mwanana mororo ili nikutumikie. Lakini Suleiman alipoambiwa kuchagua, ingekuwa mimi na wewe, si ungechagua hama, si gorofa, si ungechagua nini?
Suleiman anasema sasa, Mungu nipe moyo wa adili, watu hawa ni wengi, nijue kuingia na kutoka kwangu, nitaongoza vipi hili taifa? Watu hawa wengi wote wananiangalia. Mungu nipe moyo wa adili. Ndio Suleiman aliomba, na Mungu akamwambia, kwa sababu umeomba moyo huo, nitakupa hekima na vyote nitakupa, kwa sababu umechagua hivyo kuliko vitu vya anasa. Bwana Yesu asifiwe. Suleiman alichagua hekima, jambo kubwa sana. Na anasema maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani navyo. Hekima ni kama dhahabu, ni bora kuliko marijani, wala vitu vinavyoonekana. Hekima ni bora. Soma Mithali ule mlango wa 3 na mstari wa 10, anasema pale habari za mke mwema ni nani awezaye kumwona, maana kima chake chapita marijani. Mke mwema nani awezaye kumwona? Uchaguzi wa busara. Leo tuna changamoto sana kwa ajili ya vijana. Vijana akimwona mwanamke tu mrembo mweupe, aingii kwanza kuomba, yule weupe ule unamshtua. Vijana haleluya, wadada haleluya. Dada akimwona naye handsome boy, kijana akiangalia amepiga pamba vizuri na kiatu, huyu ndio huyu. Afikiri kwamba ninahitaji kuomba. Maana tukamwona mwanamke mrembo kashusha nywele. Na siku hizi jamani uzuri unatafutwa, kope zinaongezwa, kucha zinaongezwa. Mawe. Haleluya. Wanasema uzuri siku hizi unauzwa. Uongo kweli? Twende katika njia za Mungu, kumwambia Mungu ndio huyu binti nimempenda, lakini hapana Mungu, hebu jamani ngoja niingie magotini mwa Bwana niombe. Wengine wameingia katika miba. Unafahamu kabisa shaingia kwenye madhabahu hapa, mchungaji akasema kilicho alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyaje? Asikitenganishe. Yaani wewe toka toka tu, lakini hapa ulishaweka agano. Leo tuna changamoto kubwa ndani ya kanisa kwa habari ya ndoa. Mungu asimame mwenyewe. Shetani amepiga sana hapo. Nini? Kwa sababu tulimwacha, hatukufanya uchaguzi wa busara. Tulijiendea tu kwa matakwa yetu, kwa utashi wetu, lakini hatukumtanguliza Mungu. Nimesema leo tuna vilio ndani ya makanisa kwa habari ya ndoa. Auliza wachungaji, wanakaa wanasuluhisha asubuhi mpaka jioni. Ni shida, ni changamoto kubwa. Unasema watu wamekuja kwa madhabahu wamependana. Ukimwangalia msichana beautiful, kaka handsome boy, lakini hakuna, ndoa zimefarakana, hakuna tena maelewano ndani ya nyumba. Yesu Kristo leo anatukumbusha kufanya uchaguzi wa busara. Leo Mungu ndio ananiangalia. Lakini pia katika kitabu cha Yakobo ile sura ya 3 na mlango wa 13 na mstari wa 17, tunasoma pale. Lakini nasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima. Hekima ni uwezo wa kuamua kwa haki katika jambo lolote linalohusu maisha. Hekima ni uwezo wa kuamua kwa haki katika jambo lolote linalohusu katika maisha. Bwana asifiwe. Na kwa nini Suleiman unafahamu kabisa aliomba hekima, na pale wafalme mbalimbali mataifa walimjia kwa sababu ya ile hekima na uamuzi ambao aliufanya. Wale wanawake wawili makahaba wamekwenda huko, kumbe kwa wakati mmoja wote walipata ujauzito, lakini kwa wakati mmoja wote wakapata watoto. Lakini kuna mmoja alimlalia mtoto wake usiku akajikuta amekufa. Sasa huyu mmoja akasema kwamba huyu mtoto alikuwa hai ni wa kwangu. Kila mtu anagombania yule mtoto ambaye alikuwa hai. Wakampelekea Suleiman. Na Suleiman alivyoangalia akasema, aha, naomba upanga nimkate huyu ambaye alikuwa hai, nimkate katikati. Yule mwingine akasema hapana, naomba umwache. Lakini mwingine akasema sawa, kata. Aha, huyu sio wa kwake. Uchungu wa mwana ujuae nani? Mzazi. Akajua, aha, huyu anayesema kata, huyu sio wa kwake, wa kwake yule aliyekufa. Akasema mpe huyu. Suleiman akaitwa mtu mwenye hekima na busara. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatusaidie sana katikati ya maisha yetu, tukafanye uchaguzi wa busara, kumpenda Mungu na kumwishia yeye katikati ya maisha yetu, maana ni jambo jema tena linapendeza sana.
Mungu anasema anachukia majivuno, kiburi na majivuno na njia mbovu. Mungu anasema anavichukia, ni chukizo mbele zake. Mungu atuponye. Watu wa Kisiwani, haleluya. Mungu atuponye. Twende mbele za Mungu tukamwamini yeye, tukamuishie yeye, maana anasema kiburi na majivuno ndani ya kanisa, ndani ya vikundi vyetu, ndani ya taifa, Mungu anasema ni chukizo mbele zake. Ni heri tukakaa na Mungu wetu, tukatembea naye na kutafakari katikati ya maisha yetu. Tutasimama tuende mbele za Mungu, tukaendelee kuomba rehema na toba kama kanisa pale ambapo tulifanya uchaguzi kinyume na mapenzi yetu, na kuomba hata mbele yetu tuna uchaguzi ndani ya taifa, ndani ya kanisa letu, kwamba Mungu mwenyewe atuongoze kwa Roho yake Mtakatifu, tufanye uchaguzi wa busara. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu wa mbinguni tunakuabudu. Baba yetu wa mbinguni tunakuabudu. Ewe Baba wa mbinguni tunakuabudu. Baba yetu wa mbinguni tunakuabudu. Sisi Wako tunajifunika damuni mwako, tembea nasi e Bwana, tuendelee kufanya uchaguzi wa busara wa kukutumikia wewe katikati ya maisha yetu, na libarikiwe jina lako linalopita majina yote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.